Mr. Food.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, raha ya kula chakula ujue chaliwaje. Kula wali biriani, kula zege chapati, kunywa supu samaki, wali nazi na ndizi. Ah, mwenzenu napenda kula. Ah, mwenzenu napenda kula. Nataka nile vizuri mie, nenepe mie mie, nipate afya nzuri, nile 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 nile. Ah, mwenzenu napenda kula. Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Ah, Mr. Foodie.
Chiki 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 chiki. Ah, upata machi. Ah, chidinta imeja mie. Ah. Halo.
Habari
Njuli.
Mr. Food. Ah, bwana, mimi nilikuwa nataka kujua jinsi ya kula ugali na tembele, lakini pembeni upate dagaa. Unakulaje?
Unataka kujua?
Ndiyo.
Acha bachibachi wewe, uchikae mbali na timu yako, kuwa live. Uchiche kuingia kwa Mr. Food kujua jinsi gani ya kula vyakula mbalimbali. Bachi kwa leo umebahatika na kufundisha jinsi ya kula ugali na mboga yake au mboga za ugali. Aya, asante. Bwana, kama nilivyosema kwamba jamani maswali ni mengi, kwamba Mr. Food ndiyo suluhisho la kujua chakula cha gani au chakula kipi kiliwe namna gani, chakula gani kiliwe namna gani, chakula gani kiliwe vipi. Ni hapa kwa Mr. Food, bingwa Mr. Food, professor mwenyewe, baba wa watu, mdogo joa. Ni Mr. Food kama unavyoona pale. Hapa akiharibiki kitu. Haya, tunaenda moja kwa moja kwa kijana wetu hapo. Anasema kwamba yeye yuko huko mkoani, anashindwa ama ajue namna gani ya kula ugali na mboga ya tembele aka majoji ya chingo. Matembele anasema majoji ya chingo na dagaa michumari ya bati. Bati leo hapa kila kitu kitakuwa wazi na watajua. Najua watu wengi hawajui jinsi ya kula ugali na matembele na dagaa. Sasa leo ninawafundisha. Nachukua sasa ugali wetu, ugali tembele, ugali tembele, ugali tembele, ugali tembele, ugali ya chafi chana. Hapa tuna ugali tembele. Ngoja niweke hii kucha cha mwali huko juu. Aya, ugali wetu ndo huu hapa huu. Ugali wetu huu hapa. Hapa tuna matembele na hapa pia tuna dagaa. Hizi ndio kichikia mboga za ugali, ndio hizi hapa. Mtu yoyote ambaye anajua kula ugali, basi mboga hizi aweje hata kidogo akashindwa kula. Sasa leo nataka kuonyesha jinsi gani ya kula ugali dagaa. Inawezekana tu hamjui jinsi ya kula ugali na tembele na dagaa, mnalikochea chana. Sasa leo nawafundisha hapa. Kwanza kabisa, hili tembele hili lenyewe linaitwa majoji ya chingo, ambayo jamani wenyewe watu wanafanya ukila lazima chingo yako ikae hivi. Ona wewe hapo unapeleka. Ndio maana likaitwa majoji ya chingo tembele. Lazima kwanza likolee udimu kidogo kwa mbali, ili kutoa harufu ya ujani ujani ule. Na imegundulika kwamba ukila hivi tembele mara nyingi watu wanajinyonga chana, watu wanakufa.
Watu wanakufa chana kwa sababu tembele ukilika hivi ilikuwa inaondoka moja kwa moja kwenye njia ya hewa. Sasa hivyo Mr. Food nimekuja kuteketea, nimekuletea mbinu mpya ya kula tembele vizuri na ugali wako pamoja na dagaa. Kwanza kabisa tembele lako hili usiliweke tofauti na nani na dagaa. Chukua tembele, changanya na dagaa. Changanya. Changanya. Usione aibu, kila peke yako tumia mkono wako. Ukila na wenzako tumia kijiko. Habari ya kwanza kukuna nani huko una kandangano hapo ndio uchika nani hapa, utalicha wenzako nani vichivoliwa. Mambo hayo, mtu anakula anachika alfa nguru, anasema nguru kumbe aka kumbe kapanda kala kipande. Wapo watu mjini ndo atembea tu na mkono wake amechika huko, afu baadaye kwa chalamu, acha mwana. Bali yako bwana, unampa mkono baadaye anachika, basi nimekula ng'onda. Kumbe mtu mkono kautia huko kwenye nani? Acha mambo haya tulikuwa tunawe. Haya. Chachanganya, hakikisha yani tembele limekuwa pamoja, limeshirikiana na nani na dagaa. Yacha kwa hivi. Sasa jamani, wakina mama wengine wale wajaji ambao walifundishwa wakapika wakapikika wale. Hili dagaa huwa analipika moja kwa moja. Yaani tembele anachanganya na dagaa moja kwa moja watu wanakula. Ila siku hizi watu wanaweka matabaka. Na ndio maana dagaa na mboga za majani hawapatani kabisa. Hawajui kumbe chini ya bahari kuna mijiji, kuna miti. Pia wale dagaa wanawaona, wanatamani sana kuwa nao na washirikiana. Kwani wanawatenganisha huko duniani? Sasa mimi nawakutanisha hawa watu. Hawa hapa. Tayari. Kama una mpenzi wa pilipili, pilipili yako ngata kidogo. Kama mpenzi wa pilipili, lakini sio mpenzi wa pilipili, weka pembeni. Na kama unakula na wenzako, weka upande wako. Usiwachefue wenzako. Unakata ugali wako. Na ugali wako kidogo kidogo unakata. Na chichitija, uchipulije tonge lako la ugali kama unakula na wenzako. Uchafu. Uf, mate anaenda, unalicha wenzako romanchi. Napenda sana kurudia hilo neno. Tujinani, tujilinde chana jamani. Unaona sasa, ukichukua chacha hapa mboga yako, lazima hapa ukichukua mboga tu, lazima utaondoka na dagaa na tembele. Sasa hizi ndo mboga za ugali. Inawezekana kula ugali na dagaa na tembele kwa kuchanganya pamoja, halichefui wala nini. Hili ni mboga, utanichukuru nakwambia. Jaribu kula, utaona. Kwa hiyo jibu kumelipata kwa bwana. Asikwambie mtu kufa kubaya. Hichi kitamu. Kula.
Aise, habari yako hapo?
Halo.
Alo.
Kata chim nipo chaiti.
Kakaangu. Kaka.
Ah, umependeza.
Acha masiara.
Bado kidogo nipotee.
Upotee tena kakaangu hapa.
Huu mlango huu mlango umebadilisha. Kile silikuwa ambao.
Acha masiara wewe kakaangu. Hey, za huko za nyumbani. Mama ajambo lakini.
Mama.
Ajambo. Haya bwana, karibu kakaangu.
Asante.
Karibu. Ngoja nikutandike mkeka kakaangu. Aisee. Karibu kakaangu.
Ah, nimefurahi sana kukuona dadangu.
Unishinde mimi kaka. Mume wangu.
Eh?
Kazoa?
Eh.
Njoo muone kaka yangu kaja. Karibu kakaangu.
Ah, sasa nimekaribia.
Za siku.
Asante. Yaani
Kiukweli nimefurahi Sana kakaangu kuona.
Mimi mwenyewe nimefurahi vibaya mno kukuona dadangu. Yaani bado kidogo nipotee.
Yaani upotee hapa, yaani kuna miaka mingapi kusema mpaka upotee hapa kakaangu? Mbona papotezi?
Ah, si unajua mjini, huu mji unakuwa.
Hilo nalo neno langu, mji unakuwa sana.
Mji unakuwa.
Ah, shemeji yangu. Wacha unaniambia kakako ni mmoja tu ni Jiko.
Si ndio huyu sasa kakaangu ziko na wewe.
No, Jiko.
Ndio huyu.
Ah, karibu sana shemeji bwana.
Ah, asante sana shemeji.
Ah, shemeji bwana. Kwa hiyo anasema bwana ndugu kaa naye mbali bwana, lakini ukikaa naye karibu, ah, mtakuwa jana. Karibu sana.
Eh? Bwana. Haya bwana, imekaribia shemeji yangu.
Aya. Vipi bwana?
Ah, huko bwana salama. Huko bwana kila kitu kiko vizuri.
Ndio.
Bwana shemeji yangu bwana. Uliza.
Kaka. Mbona ghafla hivyo? Ghafla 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 hivyo nini kilichokusibu mpaka ukuja ghafla hivyo kaka?
Ah. Bwana dadangu yaliyotokea huko makubwa.
Yapi tena hayo?
Huko yametokea mambo makubwa kweli kweli dadangu. Ah, si nimetembea na mke wa mtu. Sasa mwenyewe kanikuta. Ah, basi likatokea bonge la ugomvi. Shemeji, bonge la ugomvi.
Ah?
Lakini Mungu amejalia nimefanikiwa kumnyonga.
Yaje?
Nimemnyonga.
Kwa sema umemnyonga.
Sasa shemeji, mimi ningefanyaje? Nimemnyonga mimi.
Ah, kweli. Pole sana bwana shemeji. Ah, kweli bwana majanga hayo.
Lakini nashukuru nikaona hapa sasa cha kufanya kwa dadangu mjini. Ah, hapa kumetulia. Hapa bwana unaonekana kuna upepo, kivuli nini. Na masuala hapa inaonekana safi. Hapa safi na nyama kidogo zitaongezeka.
Kwa ndio nilivyokuambia hivyo. Karibu.
Hamna haja niambia, asante.
Kwa hapa huko chana tu.
Yaani hapa mimi nipo sana shemeji, ondoa shaka. Mpaka jambo langu liishe. Usi unajua mambo ya kesi ya uaji ile. Vipi, mbona unaniangalia sana?
Ah, mimi sina shida na wewe kabisa. Kwa nini mimi nikuangalie wewe? Yaani mtu kwa kwani ukiangalia hivi ndio nimekuangalia wewe, mtu unaangalia na mambo yako.
Ah, nimeona unanitolea macho.
Kwa bado utaendelea kuwepo mpaka mwaka mzima tu hapa. Kwa hata mwaka ukifika fresh tu.
Sasa kwa nini unauliza hivyo mwanangu? Kwani kuna ubaya gani hapa kakangu akikaa hapa kwetu?
Ah ah, hakuna ubaya. Hem, njoo mama moja. Njoo. Njoo huku. Kwa hiyo njoo bachi hapa tuongee. Hivi kweli wewe, kweli hivi unaona chochote la kawaida kweli eh? Choka mimi nalomba, mimi nakwambia kweli. Hivi kwa tunacheji chumba kimoja na kaka yako.
Sasa kuna ubaya gani?
Kwa wapo ubaya uone hapa?
Hamna ubaya wote, si kakaangu mimi.
Yaani akili mwanamke una kweli. Yaani kaka yako hivi kweli yule pale kukaa naye chumba kimoja. Chumba ubaya ni kitu kimoja. Ingekuwa mimi na chumba viwili chao, chumba kimoja kweli tunalala naye, hatunalala naye vipi?
Angekuja dada yako mimi ningemfukuza, ungeniona na roho mbaya. Na yule kakaangu tunaishi naye.
Dadangu ulimwona alikuja hapa.
Kaanza kakaangu, anakuja dada yako. Tunaishi naye.
Nyinyi watu wa pwani mna matatizo yenu watu wa pwani, eh? Yaani sisi watu wa pwani tuna matatizo kweli, mtu wa bara aje kufanya kitu kama hiki. Wewe mtu anakuja chumba kimoja kama mwambie ukweli mtu aondoke zake bwana. Mimi siwezi kulala chumba kimoja, mimi siwezi kulala bwana chumba kimoja bwana.
Sikiliza nikwambie. Wala usiwe na shida, mimi nitalala chini.
Kwa hiyo kila chini afu mimi.
Utalala kitandani na shemeji yako.
Ha! Nyinyi watu wa pwani. Mimi nikale kitandani na kaka.
Utalala kitandani.
Kwa hiyo wataka mimi kaka yako aninyonge, sio maana yake.
Akunyonge usahau gani sasa? Unaona mimi kakaangu nyonga nyonga, kila mtu anamnyonga tu. Si ndio?
Hivi unajua wajomba vizuri wewe?
Wajomba wamefanya?
Ah, wewe kalala mimi kitandani, wewe msiwezi kufanya ujinga huo wewe.
Hebu kalala kitandani na kakaangu, mimi nitalala.
Wewe nenda kalale na kakako wewe, utajua mwenyewe ndio kalale.
Ah, mimi nilala na kakaangu.
Kama unaweza kalala.
Acha hizo wewe.
Kwa hiyo maana kama kwa hiyo mimi atucha jumla jumla mimi kalale na kakako, ndio maana yake.
Acha matusi ya kirejareja. Acha wewe hizo. Wewe utalala na kakaangu, mimi nitalala chini.
Wewe mjinga ni nenda kalala na kakako, ndio utajua mwenyewe mimi ndio wewe.
Kazoa.
Watu wa pwani nyinyi mna matatizo gani bwana? Mbona watu wa bara wana mambo matatizo hayo bwana? Mbona unaleta nini?
Kazoa, naona tunatukanana mimi na kirejareja sasa.
Mimi kalale na kakako, kwa hiyo wewe una akili kwa mimi na
Kwa hiyo mimi nitalala na kakaangu kitandani.
Wewe shemeji, unasemaje hapo?
wewe chuma kwa wewe mchukua mabege, nimemwambia dada yako chukua mabege weka ndani.
Ah, sawa.
Kwa hiyo chukua kuna tu.
Ngoja nipeleke ndani mabegi.
Weka ndani ndio. Kwa mwanamke jeuri jeuri unaambia kama
Kaka, karibu sana kakaangu.
Asante. Ushafika.
Sawa vaga hapa.
Mr. Food, Ah, Mr. Food, Ah, Mr. Food, Ah, Mr. Food, Raha ya kula chakula ujue chaliwaje, kula wali biriani Samaki, wali nazi na ndizi. Mwenzenu